Ebana, siku ya leo kumekuwapo na big story kuhusiana na Alikiba, mmoja kati ya wasanii ambao wakongwe na wanafanya vizuri all the time. Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao muda mwingi wanakuaga kimya sana na wakija wakitoa ngoma inakuwa ni ngoma kweli. Sasa hivi karibuni ameachia ngoma inaitwa Nakupenda akiwa ameshirikishana na DJ Sbu. Huu DJ inawezekana jina likawa ni geni sana masikioni mwako. Sasa siku ya leo wacha tumfahamu japo kiufupi tu. Inawezekana utakuwa unakifahamu kinywaji cha Mo Fire ambacho kilikuwa kinatangazwa na Alikiba. Wengi tulikuwa tunadhani kwamba hichi kinywaji ni kinywaji cha Alikiba. Hichi kinywaji kimeweza kuanzishwa na kuzinduliwa rasmi na Alikiba. Watu wanawekeza bana. Huyu jamaa yeye aliwekeza akaanzisha kinywaji chake na akaona ni nani anaweza akawa ambassador wa kinywaji hichi, akamtafuta Alikiba. Alikiba akaanza kukipiga promo. Sasa wengi tulikuwa tunadhani hichi kinywaji ni cha Alikiba. Hichi kinywaji ndo cha huyu jamaa anaitwa DJ Sbu. Aliweza kukizindua rasmi nadhani almost kama mwaka umeweza kupita. Sasa siku ya leo kumekuwa na taarifa kubwa sana na story ambayo ndiyo habari ya mjini huko Instagram. Wengi sana wamezungumzia ngoma ya DJ Sbu pamoja na Alikiba inayoitwa Nakupenda. Kila mtu amezungumza ya kwake, lakini yote kwa yote Alikiba ameweza kufanya makubwa sana katika ngoma hiyo ya Nakupenda baada ya kupata viewers almost milioni 1 ndani ya masaa kadhaa. Hata masaa 24 haijaweza kumaliza. Amepata viewers milioni 1 ndani ya masaa kadhaa, ambayo ni mambo tuliyozoea kuyaona kwa Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa wa Afrika. Sasa ameweza kuonesha ukubwa wake na kudhihirisha ukubwa wake na kukata zile shombo ambazo hivi karibuni zilizungumzwa na Afande Sele kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaweza akafananishwa labda na Harmonize kwa sababu wao wanafanya muziki sawa, wanafanya kitu ambacho kinaendana. Na Alikiba ni mkongwe tu na atazidi kufanya muziki wake wa kizamani zamani kama muziki wa Baba Levo, muziki wa TID na muziki wa wakongwe wengine ambao walikuwa wanafanya kipindi hicho. Kwa hiyo kwa level ya sasa Diamond afananishwe na Harmonize. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Afande Sele kutokea Morogoro. Sasa hiyo ilikuwa sawa, iliweza kuzungumzwa na yakapita, wenye masikio wakasikia, wenye kujaji wakajaji. Kama ulihisi ni kweli sawa, ni juu yako. Na kama ulihisi amekosea unapaswa kumsamehe, usizidi kubaki na chuki itakutesa katika huo moyo wako. Sasa huyu DJ Sbu hivi karibuni alikuwa ameachia albamu yake inayoitwa Homecoming the African Odyssey. Sasa ilikuwa ni albamu ambayo ilikuwa na nyimbo kadhaa, ilikuwa ni albamu ambayo ina ukubwa wake, ilikuwa ni albamu ambayo imepewa promo sana, albamu ambayo imeweza kupatikana mpaka sasa katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Unaweza ukaipata albamu ya Homecoming the African Odyssey. Sasa kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajakifahamu katika ngoma ya Alikiba pamoja na DJ Sbu ni kwamba kwa nini huyu jamaa ama kwa nini Alikiba amebadilika kiasi kikubwa sana kutoka katika zile ngoma zake za mvumo wa radi, zile ngoma zake za aje, na katika ngoma hii ameimba Kiingereza kwa asilimia kubwa sana. Sasa kwa nafasi yangu mimi nilivyoweza kutizama nature ya wimbo huo, naamini kabisa kwamba target kubwa ilikuwa ni watu wa South Africa pamoja na Tanzania, ndio watu ambao wanamfahamu kindaki ndaki King Kiba ama Alikiba, na hao wengine tu ilikuwa ni extra, kwa sababu tunatoa nyimbo tunaamini zitafika mbali zaidi, na tunapofanya collab na wasanii wa nje tunaamini kwamba huko kwao zitasikilizwa pia, bila kusahau Tanzania kwa sababu ndiko nyumbani, zitasikilizwa na kutizamwa pia. Ndio sababu kubwa nikasema target ilikuwa ni South Africa pamoja na Tanzania, na sehemu zingine inakuwa ni extra. Kama zitafika Mwenyezi Mungu atasaidia, na kama watakuwa wana watu ambao wanawapiga promo huko itakuwa ni poa zaidi, kwa sababu ngoma inakuwa inaenda mbali zaidi. Sasa inawezekana ulikuwa bado hujaitizama na kuifuatilia ngoma hiyo, jaribu kuipitia katika mtandao wa YouTube wa Alikiba, isikilize, then utaniambia umefeel kitu gani, kitu gani ambacho wewe binafsi umekiona, umeona mabadiliko gani kutoka kwenye muziki wa Alikiba. Mpaka sasa hivi ngoma imefikisha takribani viewers 1,200,000 katika mtandao wa YouTube kwa kuweza kutizamwa ulimwenguni. Enjoy kuwa nasi kila siku, na hiyo ni ngoma mpya ya Alikiba pamoja na DJ Sbu iliyofanya maajabu makubwa ndani ya masaa kadhaa, imeweza kufikisha viewers milioni 1 na kuingia Kuwa namba 1 kwa trending ya nchini Tanzania. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali kila siku, enjoy kuwa nasi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii inaitwa Real Time TV. Bye bye. Enjoy.